Hata alipendeza mimi wala sijui. Yaani mtu anajibu hata kwenye harusi ya kuwepo. Angalau tu maneno yamefanya nini? Yatimie, anatimiza wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya mtu mwenye hekima hugeuza hasira. Naomba niwaambieni kidogo wakati nataka kumalizia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Adui anajua vitu vya kushambulia kwenye maisha ya mtu. Na adui ashambulii kila kitu. Anashambulia vitu ambavyo anajua vitaleta uhai. Na kwa kuwa adui amefanikiwa kuwapata wanadamu, anawatwist hivi. Mahusiano yanakusaidia wewe, sema amina, kupata kibali zaidi kwa mpenzi wako. Ili mpenzi wako aendelee wewe uendelee kukubalika machoni pake, ni lazima utengeneze mahusiano. Na mahusiano yanajengwa kwanza na mawasiliano, yanajengwa na furaha, yanajengwa na tabasamu. Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Mithali 16:32. Asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji. Yaani shujaa wa vita aliyepigana vitani akashinda, huyo sio shujaa kama shujaa aliyeweza kuzuia hasira yake. Hasira, Biblia inasema asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa. Busara ya mtu huiahirisha hasira yake, nayo ni fahari yake kusamehe makosa. Mtu wa hasira nyingi atachukua adhabu yake, maana hujapomuokoa huna budi kufanya tena. Yaani mtu mwenye hasira nyingi ukimtoa kwenye hasira yake, baada ya sekunde 2 amerudi tena kwenye hasira yake.